Yako na CCM ngumu.
Sawa kabisa.
Asante sana Mheshimiwa WAZIRI MKUU. Mimi naitwa David Damian Barongo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Magic Builders International. Kwa kweli tumehamasika, lakini pia tunaenda kuwahamasa wale wachezaji. Kwa hiyo kampuni yetu kwa kila goli moja tunaenda kununua kwa shilingi milioni 1.
Makofi, makofi jamani, makofi.
Lakini pia mbali na kila goli kununua kwa shilingi milioni 1, tunaenda kuchangia shilingi milioni 10. Asante.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, umeelewa hiyo?
Andika na chukua contact telephone number zake.
Yes, Magic Builders wameahidi kila goli litakalofungwa, hata kama tukio tumeshindwa 3 4, goli tatu zile, kila goli watalinunua milioni 1, lakini wao watachangia milioni 10. Hawa mimi nimekuwa ambasada wao kwa miaka 3 sasa, na watangaza bidhaa zao za Magic Builders. Mheshimiwa Waziri.
BABA LEVO.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
MWIJAKU, Geuka nyuma MWIJAKU.
Nipo na INJINIA Hersi hapa. Ameniomba.
Engineer.
Ameniomba, amesema yeye ni nani akuangushe Mheshimiwa WAZIRI MKUU pamoja na Mheshimiwa Rais. Yeye ni nani?
Na sio engineer tu, tunamuita genius. Genius.
Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya CAF.
Ndio. Naiona Naiona milioni 350, Mheshimiwa Waziri.
Rais wa vilabu Afrika. Mheshimiwa Rais wa vilabu vya Afrika. Tafadhali sema neno kuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yanga jamani, Yanga inaongea.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwanza nikushukuru na nikupongeze kwa kazi kubwa uliyoifanya. Sisi kama kamati tumejitoa kwa hali.
Swadakta.
Tunashukuru sana kwa uteuzi wa Mheshimiwa Waziri. Lakini
Hao ndio wale kamati eh?
Eh.
Uko kwenye kamati ambayo imechangia donge nono.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Bado
Lakini bado yeye mwenyewe.
Bado hajasema.
bado mwenyewe.
Yeye bado mwenyewe kama engineer.
Sawa Mheshimiwa, kwa niaba ya klabu ya Young Africans tutachangia shilingi milioni 10.
Makofi mengi jamani.
Sawa. Sasa huyo huyo ni mwakilishi wa makampuni makubwa.
GSM, GSM, GSM.
Asema ndio, karibu.
Au usiniangalie, sina huruma na wewe.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, tunaahidi milioni 50.
GSM milioni 50.
Hiyo ni GSM.
Makofi mengi sana.
Bado haiye. Haiye.
Twende, twende, twende.
Alafu ije Wanzhou, Wanzhou.
Hatari.
Alafu Wanzhou.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, GSM ni group of companies. Kwa hiyo vitu hivyo ni kwa niaba ya makampuni yote.
Makofi mengi sana.
Sio mbaya. Uko vizuri sana.
Na
Engineer.
Ah.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, nimemwelewa INJINIA Hersi.
Ndio.
Maana yake nilikuwa nataka nimpigie tayari mkurugenzi wa GSM Curtains ambao ni wasambazaji na wauzaji wa mapazia yaliokuwa bora, lakini ameniwahi kuniambia kuwa the group of company. Nimenyamaza kimya. Naomba maelekezo.
MWIJAKU.
Twende meza ya nyuma.
Mheshimiwa Soloka tunaye.
Soloka tunaye. Unamwacha Soloka, Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
General Manager.
Mheshimiwa, mimi naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu.
Sema, sema.
Mheshimiwa Waziri, hii meza ndio kamati ya hamasa. Tukizunguka sana utatuua. Itakuja kufika utatugonga sisi.
Wewe unamjua Soloka wewe? Toka.
Utatugonga sisi.
Twende kwa Soloka bado huyo mjui.
Mimi sisemi.
Soloka karibu.
Unamjua Soloka wewe?
Niheshimishe.
Sisi wenyewe hatukumjua.
Ah, KFS. Ipo sijakuwa umejikunja kama mimi. Hebu.
Haya, asante, asante, tumsikilize.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, nakushukuru sana. Mimi ni kamati, lakini kupitia makampuni ambayo nayaongoza, Silent Ocean tayari wamesema wamechangia milioni 20, K4S Security atachangia milioni 10 na mimi binafsi milioni 10. Kwa hiyo jumla
Milioni 5.
Makofi mengi sana, asante.
Kidogo sana.
Sasa ndugu yangu mbona unaleta woga woga nini?
Huyo.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, na tayari ameniambia Jumamosi nikamuone.
Ndio. Sawa sawa.
Nikushukuru sana.
Geukia nyuma, microphone moja iende meza hiyo na nyingine isogee pale mbele.
Sawa.
Kwa referee maarufu.
Hapa umesema hapa.
Hiyo meza ndio. Kila mmoja apate nafasi.
Hawa ni viatu.
Mheshimiwa Waziri, hapo kalia tumuone hapa, alikuwa hapa. Au kalia chini ya sisi. Ah, mambo haya. Kalia tumuone baba. Alikuwa hapa.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kabla tujaenda huku, tuko na Mheshimiwa Mchechu hapa.
Ndio. Ndio.
Nashangaa MWIJAKU anaruka matajiri, anaenda kwenye vyama kuwakandamiza. Acha tuanzie hapa. Unajua mashine hii.
Mheshimiwa Mchechu, haujawahi kuniangusha.
Peke yake.
Eh.
Wala ambao hawajatamka wape kisemeo.
Everybody they must promise something here.
Hiyo meza ni ya mabalozi.
You must talk.
If we have any representative over here, please, can you talk something?
MWIJAKU, meza ya mabalozi, kwa shusha kile kisemeo kile. Ile lugha ile shuka.
Yes, you can.
Yes, of course, of course. Yeah, you can, you can.
Namuelewa Mheshimiwa WAZIRI MKUU, hajapewa maelekezo, ni mwakilishi wa balozi, hajapewa maelekezo, kwa hiyo anaogopa asije akapromise alafu zikatoka mfukoni kwake.
Ah.
Hii ni Malawi nadhani, Malawi. Hapa kiongozi wangu, how are you?
Sawa vizuri, mwingine hapo tayari.
Good. Hapa Azam.
Hiyo makamu mwenyekiti kutoka Azam, si ndio?
Namjua pale.
Na tayari wamesha wakilisha.
Wameshaweka 500.
Sawa kabisa, hiyo meza inatosha.
Hapa ninaye kiongozi kutoka Magic Builders.
Hii meza ya kamati eh?
Huyu nilimwita Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
Ah, okay.
Hawa ni Magic Builders, nilikwambia wao wanafanya biashara ya kusambaza vifaa vya ufundi na wana bidhaa yao inaitwa White Skim Wallboard.
Watu muhimu sana, watu muhimu sana. Mpe kisemeo.
Yes, hawa watatusaidia.
Haya, mpe kisemeo.
Tunataka tusikie mbele ya WAZIRI MKUU. Na huyu ni kijana wako, ni mhasibu.
Yake. Wala ambao hawajatamka wape kisemeo.
Everybody they must promise something here.
Hiyo meza ni ya mabalozi.
Yes, you must talk.
If we have any representative over here, please, can you talk something?
MWIJAKU, meza ya mabalozi, kwa shusha kile kisemeo kile. Ile lugha ile shuka.
Yes, you can.
Yes, of course, of course. Yeah, you can, you can.
Namuelewa Mheshimiwa WAZIRI MKUU, hajapewa maelekezo, ni mwakilishi wa balozi, hajapewa maelekezo, kwa hiyo anaogopa asije akapromise alafu zikatoka mfukoni kwake.
Ah.
Hii ni Malawi nadhani, Malawi. Hapa kiongozi wangu, how are you?
Sawa vizuri, mwingine hapo tayari.
Good. Hapa Azam.
Hiyo makamu mwenyekiti kutoka Azam, si ndio?
Namjua pale.
Na tayari wamesha wakilisha.
Wameshaweka 500.
Sawa kabisa, hiyo meza inatosha.
Hapa ninaye kiongozi kutoka Magic Builders.
Hii meza ya kamati eh?
Huyu nilimwita Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
Ah, okay.
Hawa ni Magic Builders, nilikwambia wao wanafanya biashara ya kusambaza vifaa vya ufundi na wana bidhaa yao inaitwa White Skim Wallboard.
Watu muhimu sana, watu muhimu sana. Mpe kisemeo.
Yes, hawa watatusaidia.
Haya, mpe kisemeo.
Tunataka tusikie mbele ya WAZIRI MKUU. Na huyu ni kijana wako, ni mhasibu hapa kuhusiana na kampuni yako na CCM Ubungo.
Sawa kabisa.
Asante sana Mheshimiwa WAZIRI MKUU. Mimi naitwa David Damian Barongo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Magic Builders International. Kwa kweli tumehamasika, lakini pia tunaenda kuwahamasa wale wachezaji. Kwa hiyo kampuni yetu kwa kila goli moja tunaenda kununua kwa shilingi milioni 1.
Makofi, makofi jamani, makofi.
Lakini pia mbali na kila goli kununua kwa shilingi milioni 1, tunaenda kuchangia shilingi milioni 10. Asante.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, umeelewa hiyo?
Andika na chukua contact telephone namba zake.
Yes, Magic Builders wameahidi kila goli litakalofungwa, hata kama tukio tumeshindwa 3-4, goli tatu zile, kila goli watalinunua milioni 1, lakini wao watachangia milioni 10. Hawa.